Bwana Yesu asifiwe. Karibu tarehe 10 mwezi wa 8 kwenye kipindi chetu cha Utupe Riziki Yetu ya kila siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba. Leo nataka tumalize jambo la pili ambalo tumekuwa tukiliangalia la jinsi ya kufanya agano la utajiri na Mungu na kwa njia ya utoaji. Kumbuka jambo la kwanza tulisema ni kuwa na baba wa kiroho. Jambo la pili, sio tu kuwa na baba wa kiroho. Jambo la kwanza la kuwaheshimu na kuwatunza baba wa kiroho, kwa sababu watakuingiza kwenye agano la utajiri. Unawahitaji kutumikia maneno ya kiagano ili uweze kufanikiwa kiuchumi. Maombi yao ni muhimu na matamko yao ni muhimu. Pili, tukasema sasa utoaji, uwe na sadaka ya agano ambayo utaitoa kwa njia ya mbegu. Na nilikuwa nikueleza jana juzi ya kwamba sadaka namna hii unaiachilia kama mbegu. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 10 anasema mpaye mbegu mwenye kupanda na mkate wa chakula anazizidisha mbegu, na anazizidisha ili iweje? Mstari wa 11, ili upate kuongeza ukarimu wa utoaji na Mungu aweze kupatiwa utukufu. Kwa hiyo unaona anakutajirisha zaidi ili uweze kutoa zaidi. Kwa hiyo mbegu ya namna hii inapandwa kwa njia ya utoaji. Matendo sura ya 20 mstari wa 35, Bwana Yesu Kristo mwenyewe alisema heri kutoa kuliko kupokea. Lakini nikawa nakusemesha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11, mstari wa 12, mstari wa 29. Mungu ametupa mbegu na chakula pia, anasisitiza. Na nikakupa jana ya kwamba fanya maamuzi ya kuitoa mbegu, sadaka mbegu, na nikasema ni sadaka inayoacha pengo au sadaka inayoumiza kama ambavyo tumezoea na kubaliana kabisa na maneno hayo. Na wewe jifunze kutoa sadaka ambayo inaacha nafasi, inaacha pengo kwenye maisha yako. Hiyo ndio sadaka mbegu, sadaka inayoumiza. Nataka nikupe mifano michache ya watu waliotoa sadaka ya namna hii, na kimsingi kwa sababu ya muda pengine tunaweza tusizungumzie watu wengi, labda tubaki na mfano wa mtu mmoja anaitwa Daudi. Mfano wa mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi, unajua, alitoa kipindi kile kwa Arauna, akapewa ofa ya kutoa sadaka. Samueli wa kwanza sura ile 24, akapewa ofa ya kutoa sadaka ambayo Arauna alimwachia kiwanja chake ya kwamba aweze kutoa sadaka, lakini Daudi akakataa kutoa sadaka ambayo hakuigharamia. Ni Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 24 kuanzia mstari wa 22. Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme na akitwae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupulia na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, mstari wa 23, mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na kukubali. Mstari wa 24, jambo la msingi na nataka uone. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizogharimia. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupulia na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Akanunua kwa fedha. Sema naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Nataka uone nini? Nataka uone hapa ya kwamba Daudi aligundua ya kwamba sadaka inatakiwa kuwa sadaka ambayo inaacha pengo kwenye maisha yako. Hakutaka kutoa bure, hakutaka kutoa vitu vya bure. Aliamua kuigharimia, akanunua kwa fedha yake shekeli 50, na ndipo akamjengea Bwana madhabahu kwenye viwanja vya Arauna. Utakumbuka hili ni eneo lile lile ambalo baba yake wa imani na baba yetu wa imani Ibrahim hakulinunua. Alienda akatoa sadaka ya Isaka pale mlimani, lakini hakununua. Na kwa hiyo Daudi akaepuka makosa hayo kwa kulinunua, na ni kwenye mlima Moria. Kwa hiyo nachotaka uone kikubwa ni kwamba alinunua kwa fedha shekeli 50. Sadaka ya mbegu ni sadaka inayoacha pengo. Eneo hilo hilo lina historia kubwa yetu wa Kristo, lina ugomvi saizi na Waislamu wenzetu, lakini tunajua mwisho wa siku ya kwamba Tutakuwa na ushindi dhidi ya hilo eneo kwa sababu lililipiwa na Daudi, hakutaka kutoa sadaka ya bure. Mfano wa pili nataka nikupe ni mfano wa Daudi huyo huyo. Ukienda kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29, Daudi alijua sana ya kwamba anahitaji kutoa sadaka ambayo inaacha pengo au ambayo inaumiza. Nataka uangalie hapa Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29. Biblia inasema, kisha mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, huo ni mstari wa kwanza, akali ni mchanga bado na mororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa wanadamu ila ni kwa Bwana Mungu. Basi anasema Daudi, kwa uwezo wangu nimeweka akiba ya nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele. Hivi ni vitu ambavyo Daudi ameviwekea kwa ajili ya kutoa sadaka. Mstari wa 3 anasema, nami tena kwa kuwa nimewekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu, zaidi ya hiyo akiba niliyowekea nyumba ya Bwana, nyumba ya tayari nyumba takatifu. Sasa mstari wa 4 nataka uone matoleo ya Daudi. Anasema yaani talanta 3,000 za dhahabu. Kwa hiyo alitoa talanta 3,000 za dhahabu. Na hii sio dhahabu tu, lakini dhahabu ya Ofiri ambayo ilikuwa ni ya thamani ya juu sana. Alafu anasema na talanta 7,000 za fedha iliyosafika, high quality, ya kiwango cha juu, ya kuzifunikiza kuta za nyumba. Na anaendelea vya dhahabu kwa dhahabu, tusiendelee kule mbele. Nataka uone mstari wa 4, sadaka ya agano la kiutajiri inatakiwa kwa sadaka inayoacha pengo au sadaka mbegu, sadaka inayoacha maumivu ndani ya moyo wako, inatakiwa kuwa ya thamani. Nilifanya utafiti kidogo kutaka kujua mstari wa 4, hizi dhahabu ambazo ni talanta 3,000 za dhahabu ya Ofiri na fedha 7,000 ambazo Daudi anasema ametoa. Kwa sasa ukisema utafute thamani yake ni kiasi gani? Nataka kuona haya matoleo ya Daudi yalikuwa kiasi gani. Kumbuka kilichomsukuma kufuatilia, Daudi alikuwa ni mfalme. Kama alikuwa ni mfalme na anaandika matoleo yake kwa idadi, uwe na uhakika ni kitu kikubwa sana. Sasa ukijaribu kufuatilia haya matoleo, hii dhahabu anayosema alitoa talanta 3,000 kwa hesabu za wakati huu, ukifuatilia kwa hesabu za wakati huu, hizi ni karibu kilo 3,300,000 za dhahabu. Fikiri, kilo karibu 3,300,000 za dhahabu. Kilo 3,300,000 za dhahabu. Hii fedha anayosema hapa, ukifuatilia talanta 7,000 za fedha hii iliyosafika kwa hesabu za sasa ni karibu kilo milioni 33 ya fedha. Kilo milioni 33 ya fedha. Sadaka kubwa sana. Dhahabu kilo milioni 3,300,000. Ukipeleka kwa hesabu za sasa, anaposema talanta hizi 3,000 ambazo ni karibu kilo milioni 3,300,000 za dhahabu, unagundua Daudi alitoa karibu dola milioni 1,400,000 trilioni 1,400,000, not milioni, dola trilioni 1,400,000, dola trilioni 1.4 kwa thamani ya dhahabu ukiweka kwenye hesabu za sasa, dola trilioni 1,400,000. Hii fedha anazungumzia talanta 7,000 ukiweka kwenye hesabu ya sasa ni sawa na dola bilioni 17.7, dola bilioni 17.7. Kumbuka dhahabu ni ile ile, fedha ni ile ile. Angeamua iwekwe toka enzi za Daudi ikawekwa mpaka sasa, itauzwa kama dhahabu, fedha itauzwa kama fedha. Kwenye soko la sasa ukisema uuze hii fedha ni bilioni 17.7 thamani ya hii fedha. Thamani ya hii dhahabu ni trilioni 1.4, trilioni 1.4 thamani ya dhahabu, dola, sio shilingi, dola. Sijajisumbua hata kuweka kwenye shilingi kuona itakuwa ni shilingi ngapi, lakini ni hela nyingi sana. Kumbuka ilikuwa ni akiba yake mwenyewe aliyoweka, akaamua kuitoa.
Acha yale matoleo mengine ambayo tayari alikuwa ameshayatoa. Biblia inatuambia kuanzia ule mstari wa kwanza mstari wa pili. Ilikuwa ni thamani kubwa sana. Wewe unamtolea Mungu kiasi gani kufanya agano la utajiri na Mungu? Nataka Mungu akubariki kiuchumi, unatoa sadaka kiasi gani? Hii ni sehemu tu ya sadaka ya Daudi aliyotoa kwa thamani trilioni 1.4 dhahabu, 17.7 bilioni fedha kwa thamani aliyotoa kuweka kwenye hekalu. Unahitaji kufanya agano la utajiri na Mungu, toa sadaka kwa njia ya mbegu, sadaka mbegu, sadaka ya thamani na wacha pengo kwenye maisha yako. Simaanishi utoe bilioni zote za dola au trilioni zote za dola, lakini toa kwa kuona uthamani wa kile unachokitoa. Utakumbuka mama mmoja alitoa sadaka, Yesu akimwangalia akiwa kwenye kapu cha hazina, akatoa senti 2. Mungu akasema ametoa vyote alivyo navyo. Ilikuwa ni ya thamani kwake sana ile senti 2 alizozitoa. Inawezekana wewe una 10,000, una milioni, una 500,000, kwa uwezo wako. Na Biblia inasema hivyo, watu wa Makedonia walitoa kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wakamtolea Bwana. Hakikisha ni kitu kinachogusa moyo wako ndicho kiweze kugusa moyo wa Bwana. Wanawaambia watu matoleo ambayo unatoa ambayo wewe mwenyewe hayakushitui, nafikiri zaidi sana Mungu hayawezi kukushtua. Sadaka unayotoa, je, wewe mwenyewe inakutikisa? Kama haikutikisi wewe, hauoni hasara, haushtuki kwamba nimetoa sadaka, zaidi sana Mungu naye hatashtuka. Toa sadaka ya kiagano ambayo mwenyewe itakushtua. Uone jinsi Mungu atakavyojihusianisha na wewe kiagano kwenye eneo la uchumi. Mungu akubariki sana. Karibu kesho tuendelee saa 12 asubuhi. Unaweza kuwashirikisha wengine kipindi hiki ili tujifunze pamoja. Ni uinjilisti kwa njia ya mtandao. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe kwenye akaunti yetu, follow, share pia somo hili ili wengine wapate maarifa haya ya kimungu. Mungu akubariki sana na kuombea uwe na mwaka mzuri wa mafanikio ya kiuchumi na uwe na siku njema ya leo. Amen.